Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amelilaumu shirika la ujasusi la Marekani FBI kwa kufanya uchunguzi kwenye nyumba zake bila kuruhusu mtu yoyote kuwepo. Trump ameyasema hayo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kueleza kuwa FBI lilifanya uchunguzi huo kwa muda wa takribani saa 10 huko Mar-a-Lago na Florida, kisha kutoa agizo kwamba kamera za usalama zizimwe. Licha ya agizo hilo kutolewa na maajenti wa FBI, lakini wafanyakazi wa rais huyo wa zamani walikataa kutii agizo hilo. Aidha, Trump alilalamika kwamba FBI haikuruhusu hata mawakili wake au wafanyakazi wengine wa karibu wakati zoezi hilo likiendelea. Hivyo hali hiyo imemsababishia kuwa na wasiwasi kwamba huenda maajenti hao wanaweza kuweka ushahidi. Nyumba ya rais huyo wa zamani ya Florida ilipekuliwa na FBI kwa ajili ya uchunguzi kama iwapo alichukua nyaraka rasmi kutoka ikulu ya Marekani. Taarifa inaeleza kwamba maajenti wa FBI huko Florida walipekua sehemu mbalimbali za nyumba yake ikiwemo katika kabati la nguo la Melania Trump wakati wakisaka hati zilizokosekana. Kwa mujibu wa sheria ya nchi hiyo, barua zote za rais na nyaraka lazima zikabidhiwe kwa hifadhi ya taifa. Tangu Februari mwaka huu, inaelezwa kuwa Trump hakuzingatia hilo, hivyo nyaraka nyingine zilirejeshwa kwenye hifadhi ya kitaifa mwanzoni mwa mwaka huu, lakini sio zote. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Sanifa Khalifa.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.